Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Nadhani bwana ni muda mrefu sana sasa hivi umepita kwa wasanii ambao tuko nao hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri, wapo katika game kwa muda mrefu sana. Iko ni kitu ambacho kinafahamika kabisa. Ukimtazama msanii kama Alikiba, Alikiba bwana yuko kwenye game almost miaka 20 sasa hivi. Huyu jamaa yupo kwenye mziki tokea tupo darasa la sita. Bwana Kiba bwana yupo kwenye game ya mziki wa Bongo Flava tokea sisi tuko darasa la sita, lakini mpaka sasa hivi bado yupo na anaendelea kufanya vizuri kabisa, na mashabiki, watu wanamsupport, watu wanamsikiliza, na akisimama stejini ana perform vizuri tu kama ilivyokuwepo huko zamani. Yani sana sana unaweza kusema kwamba sasa hivi popularity ya Alikiba au maarufu ambao yuko nao umeongezeka zaidi, na ukizingatia kwamba mziki wa sasa hivi una fedha, basi of course na maokoto nayo pia inazidi kupanda juu. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa jambo ambalo tumeli notice na tulikuwa tunataka tulizungumze leo bwana, kuhusiana na mziki kwa ujumla ni Bongo Flava. Leo tunazungumzia Bongo Flava kwa ujumla. Tunafahamu kwamba ni miaka mingi sana imepita na kuna track nyingi sana zimeshaachiwa tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa hujafahamu au ambacho labda ulikuwa huja notice ni kwamba kuna list imetoka hivi karibuni bwana ya ngoma 10 ambazo ni bora, yani ngoma 10 bora za hapa Tanzania kwa ndani ya mwaka mmoja, sorry, ndani ya miaka 10, yani kwenye miaka 10 watu wamefanya countdown list ya ngoma 10 bora. Umeona bwana, yani hizi ni ngoma za msanii wa Kitanzania bwana ambazo amezifanya ndani ya miaka 10, ngoma ipi kali? Yani kuna ngoma 10 kali ndani ya miaka 10 hii hapa ambayo ipo. So hii bwana ni kutokea ukisema kwamba miaka 10 ina maana kwamba tunazungumzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2022. Yani katika miaka hiyo hapo katikati hapo kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2022 imetoka listi ya ngoma 10 bora ndani ya miaka hiyo 10 ya hapo kati. Ambapo listi hii bwana nataka nikupe countdown. Ambapo katika hii countdown kusema tu ule ukweli hapa moja kwa moja utaona kwamba ni listi ambayo inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameidominate hii list kutokana na kwamba yupo katika kolabo nyingi humu, lakini pia vile vile na ngoma zake pia zimefanya poa sana. Sasa hizi ndo ngoma 10 za miaka 10 ambayo imepita tokea mwaka 2012 mpaka mwaka 2023. Sasa ni mpaka mwaka 2022, ndio maana hapa Single Again huioni kutokana na kwamba Single Again imetoka mwaka huu. Hapa tunaanzia mwaka jana kurudi nyuma miaka 10 nyuma yani. So hapa kuna track 10 nataka nikutajie, alafu tuone the way ambavyo wadau huko mitandaoni wamereact vipi baada ya hii list kusambaa sana huko mitandaoni siku hii ya leo. Kama ulikuwa hujui, niko hapa kukujuza. Ngoma ya 10 ni Iokote. Unaona bwana, hii ni ngoma ya Maua Sama. Yani katika ngoma 10 za miaka 10 iliyopita bora, basi ya 10 ni Iokote ya Maua Sama. Hii ngoma bwana ili trend, tusiseme uongo. Katika ngoma ambazo zili trend kweli kweli hapa Dar au Tanzania, basi Iokote ya Maua Sama bwana ilikimbiza. Ilikuwa ni moja kati ya track ambazo ni banger. Ilikuwa ni moja kati ya track ambazo zilienda viral kweli kweli hapa Tanzania. Hiyo ndo namba 10. Namba 9 ngoma inaitwa Hainaga Ushemeji ya Manifongo. Yaani hii pia ni kweli. Hizi ni ngoma ambazo kweli kabisa zilifanya vizuri. Yaani hizi ni ngoma ambazo zilitesa haswa. Hainaga Ushemeji bwana ilitesa, sio kawaida. Hainaga Ushemeji ilikuwa ni bonge moja la ngoma. Nadhani ungechana Hainaga Ushemeji, kuna ngoma nyingine ya Msagasumu ile Mwanaume Mashine, nayo ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilitrend. Gigi na Mpapapa, zote hizo ni ngoma ambazo zilitrend kweli kweli. So namba 9 bwana, ukitoka kwenye namba 10 ya Maua Sama Iokote, namba 9 ni Hainaga Ushemeji. Namba 8 ni ngoma ya Sukari. Hii ni ngoma ya Zuchu. Ngoma ya Zuchu Sukari, na yenyewe nayo pia imeingia katika list ya ngoma ambazo zimetrend sana. Ngoma 10 ndani ya miaka 10 iliyopita, basi Sukari ni mojawapo ikiwa imekamata namba 8. Of course hii ngoma bwana imefanya vizuri sana na watu wengi sana waliipenda. Ni ngoma ambayo ilitrend kweli, na hata ukiangalia namba zake kule YouTube bwana ni ina views wengi. Sukari ina views wengi. Ukizungumzia msanii wa Tanzania ambaye amesimama peke yake katika ngoma na ngoma ikawa na views wengi, basi ni Zuchu. Kwa sababu ukiangalia ngoma za Diamond ni collabo, ngoma ya Harmonize pia ni collabo ambayo ina views wengi milioni 100 na zaidi, zile ni collabo. Lakini Zuchu amesimama peke yake katika Sukari na ngoma imekimbiza. Kwa hiyo hii of course lazima imeingia katika list, japokuwa Zuchu ni msanii wa juzi juzi tu, lakini ngoma yake ya Sukari imepenya kiulaini tu. Haya, ukiachana hiyo kuna ngoma inaitwa Me and You ya Ommy Dimpoz na Vanessa.
Umeona Me and You ya Ommy Dimpoz na Vanessa Mdee nayo of course ni moja kati ya track ambazo zilitrend na zikafanya poa sana katika miaka 10 iliyopita. Me and You nayo pia ilikuwa ni moja kati ya track ambazo watu wengi sana waliipenda. Umeona bwana, ukiachana hiyo kuna track namba 6. Namba 7 ilikuwa Me and You ya Ommy Dimpoz kama nilivyokuambia, ambayo ameshirikiana na Vanessa Mdee, lakini namba 6 ni ngoma inaitwa Muziki. Hii ni ngoma ya Darasa. Hii bwana ilikuwa benga. Hii bwana haina ubishi, nadhani kwa wadau wote, nadhani mtakuwa mnaelewa kabisa kwamba ngoma ya Darasa bwana ilikuwa ni moja kati ya track ambazo toka ilivyotoka bwana ilifanya vizuri sana kutokana na kwamba watu waliipenda sana na the way ambavyo flow za Darasa zilivyokuwa zimepangiliwa humo katika hii ngoma, na pia vile vile ukiangalia chorus ambayo alikuwa amesimama Ben Pol, bila kusahau mistari na maneno ambayo Darasa alikuwa anayaimba katika hii ngoma ya mziki, ilifanya ngoma hii ilitrend kweli enzi zile ambazo ndo Magufuli ameingia ingia madarakani. Ilikuwa ni track ambayo ilifanya vizuri sana ikamweka Darasa kwenye map. Darasa aliwazima wasanii wote hapa Tanzania kwa ngoma yake hiyo moja tu ambayo ilitrend almost mwezi mzima, Mziki. Umeona bwana, ukiachana mziki kuna ngoma namba 5. Hapo tuko kwenye top 5 sasa. Hii ni namba 5 na namba 5 bwana ni ngoma ya Kwangwaru. Hii ni ngoma ya Harmonize ambayo alishirikiana na Diamond Platnumz. Of course hii Kwangwaru bwana ni ngoma kali kweli na ilifanya vizuri haswa, nadhani ingekuwa juu juu, lakini imewekwa kwenye namba 5, sio mbaya. Ni moja kati ya track ambazo ilimtambulisha Harmonize vizuri sana Afrika Mashariki nzima. Kwangwaru bwana ni goma ambalo lilimfanya Konde Boy akajulikana Afrika Mashariki yote, na sasa hivi na zaidi ya views milioni 100 huko YouTube. Yaani katika benga ambazo Konde alizifanya bwana, Kwangwaru ilikuwa ni moja kati ya track kali sana. Umeona bwana. Haya, ukiachana Kwangwaru, namba 4 ni ngoma inaitwa Marry You ya Diamond Platnumz na Ne-Yo. Hii nayo of course ilifanya vizuri, ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri. Mimi kwa upande wangu haikufanya vizuri kihivyo, lakini still Marry You nayo pia of course ni ngoma ambayo ilitrend sana kutoka kwa Diamond Platnumz na Ne-Yo. Lakini ukiachana na Marry You kuna ngoma inaitwa Aje. Hii ni ngoma ya Alikiba. Na Alikiba naye pia alitrend. Nadhani hapa angeweka Seduce Me ningeelewa zaidi, lakini sio Aje. Aje mimi naona kama vile hapa umeiweka haikustahili kuwepo hapa. Seduce Me ilikuwa ni ngoma kali sana kutoka kwa Kiba na ilifanya vizuri na wadau waliruka nayo haswa. Lakini labda itakuwa ni tofauti labda ya miaka. Lakini ukiachana na Seduce, ukiachana na Aje ya Alikiba ambayo imeshika namba 3, namba 2 ni ngoma ya Tetema ya Rayvanny na Diamond Platnumz. Of course hii haina ubishi. Tetema bwana ilikuwa ni ngoma kali mno. Tetema ilikuwa ni ngoma kali sana. Yaani ilikuwa ni ngoma na nusu. Tetema ilifanya vizuri kama vile ambavyo Kwangwaru ilivyofanya, basi Tetema nayo pia Rayvanny, Vanny Boy na Diamond Platnumz na yenyewe nayo pia ilifanya poa sana. Lakini ukiachana na Tetema kuna ngoma inaitwa My Number One ya Diamond Platnumz, ile original. Hii kweli hii ili trend kipindi hicho, nadhani mimi nilikuwa niko form 4. Hii ni ngoma ambayo ilituonyesha kabisa kwamba Diamond sio msanii wa kawaida tena, kutokana na kwamba hii ni ngoma ambayo video yake ilikuwa ni video ya kipekee kali sana, ambapo Diamond alienda kushuti South Africa na akasema kabisa kwamba ametumia zaidi ya milioni 34 kushuti video hiyo ya My Number One. Ilikuwa ni track kali sana, mle ndani kulikuwa kuna maferrari, maboti na nini. Tulishangaa sana kumuona Diamond akifanya vitu kama hivyo kwa sababu tulishazoea video za wasanii wetu hapa Tanzania zilikuwa zinashutiwa na Adam Juma, lakini kwa wakati huu sasa Diamond alipofanya hii My Number One ikaenda kweli kweli, na ilikuwa ni track ambayo ilimfanya Diamond akapata umaarufu zaidi na kuheshimika na kuogopeka vile vile hapa Tanzania. Alikuwa anaonekana kabisa kwamba huyu ni msanii wa kipekee na atafika mbali, na kweli jamaa amefika mbali. So My Number One ilikuwa ni track ya kimapinduzi kabisa ya mziki wa Bongo Flava, ilikuwa ni track kali, na hiyo ndo list ya ngoma 10 kali ndani ya miaka 10 iliyopita kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2012. Una kipi cha kusema? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.